Hello?
Ha? Nadhani umesikia tulichokuwa tunakidiscuss.
Ya, nimekipata zaidi.
Aha. Una kitu gani ambacho unaweza kushare kwa ushauri zaidi kwa ajili ya watu tunakusikiliza?
Kiukweli mimi labda ushauri wangu,
Mm.
mimi naona bwana, kwa sababu mapenzi mimi yameniumiza sana. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa najizungumzia mimi sasa, si wazungumzia watu wengine, najizungumzia mimi hapa.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Mm.
Mimi mapenzi yameniumiza sana mpaka ninavyokuambia, mpaka dakika hii hapa wanawake zaidi ya wawili wameniacha.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kisa hela, kisa hela sina.
Mm.
Sasa kwa hiyo mimi ninavyoona sasa hivi mimi siwezi kuwa na mapenzi tena kwa mwanamke. Mimi ninachofanya mimi napita nao tu. Elewa bwana.
Okay.
Mimi sasa hivi napita nao, akikubali napita nao, akikataa basi. Ila sasa hivi sina mpenzi ambaye niseme labda nimweke moyoni, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa nini unaacha?
Sasa wenyewe wasema labda hela, lakini sio hela, waseme labda hela inakuwa kikwazo, sio kweli.
Unahisi nini?
Mimi nahisi ni wao tu, kwa sababu sasa hivi asilimia nyingi wasichana hawajatulia, unajua. Kwa hiyo mimi nahisi ni wao wenyewe wana mapepo, sijui si wana kitu gani, unajua eh.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndo iko ndo nakihisi kipo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachofanya sasa hivi ni kuwapelekea moto tu.
Aya, tunashukuru.
Yaani hiyo ndo dawa yao sasa hivi ile. Unajua zile. Humo tu.
Haya,
Weka moto, weka moto. Weka moto. Umeelewa
tumesha kusikia eh. Tunashukuru.
eh? Hiyo ndo dawa yao.
Eh, hamna.
Au nimekosea?
Ah, sijui hapo labda kata utaangalia comment zinasemaje.
Ha? Hamna comment hapo, kila mtu ana maumivu yake, usiondoke. Wewe unataka ushauri bwana, si unataka maumivu ya watu kuyasikia? Kwa hiyo kila mtu ana maumivu yake. Kwa hiyo kaa usikie maumivu ya kila mtu. Sawa?
Sasa ndo tumesha
Hamna kuondoka.
na tunashukuru.
Sasa mbona unajificha? Mbona unajificha? Wakati mwanzo ulikuwa unaonekana sura.
Tatizo sasa ukae haufanyi vitu vya kistaarabu. Unajua hii watu wote wana
Sio sawa. Hakuna ustaarabu hapa, ni moto tu. Eh. Wewe unaogopa?
Aya, unaweza uka left.
Ah?
Left, left,
Kwa hiyo unitaki. Unitaki au sio? Ah?
left, left. Left.
Hello?
Ha? Nadhani umesikia tulichokuwa tunakidiscuss.
Ya, nimekipata zaidi.
Aha. Una kitu gani ambacho unaweza kushare kwa ushauri zaidi kwa ajili ya watu tunakusikiliza?
Kiukweli mimi labda ushauri wangu,
Mm.
mimi naona bwana, kwa sababu mapenzi mimi yameniumiza sana. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa najizungumzia mimi sasa, si wazungumzia watu wengine, najizungumzia mimi hapa.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Mm.
Mimi mapenzi yameniumiza sana mpaka ninavyokuambia, mpaka dakika hii hapa wanawake zaidi ya wawili wameniacha.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kisa hela, kisa hela sina.
Mm.
Sasa kwa hiyo mimi ninavyoona sasa hivi mimi siwezi kuwa na mapenzi tena kwa mwanamke. Mimi ninachofanya mimi napita nao tu. Elewa bwana.
Okay.
Mimi sasa hivi napita nao, akikubali napita nao, akikataa basi. Ila sasa hivi sina mpenzi ambaye niseme labda nimweke moyoni, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa nini unaacha?
Sasa wenyewe wasema labda hela, lakini sio hela, waseme labda hela inakuwa kikwazo, sio kweli.
Unahisi nini?
Mimi nahisi ni wao tu, kwa sababu sasa hivi asilimia nyingi wasichana hawajatulia, unajua. Kwa hiyo mimi nahisi ni wao wenyewe wana mapepo, sijui sio wana kitu gani. Unajua eh? Kwa hiyo mimi ndio iko ndo nakihisi kipo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachofanya sasa hivi ni kuwapelekea moto.
Aya, tunashukuru.
Yaani hiyo ndo dawa yao sasa hivi ile. Unajua zile. Humo tu.
Haya,
Ya moto, weka moto. Weka moto. Umeelewa?
tumesha kusikia eh. Tunashukuru.
Hiyo ndo dawa yao. Au nimekosea?
Sijui hapo labda kata utaangalia comment zinasemaje.
Ha? Hamna comment hapo, kila mtu ana maumivu yake, usiondoke. Wewe unataka ushauri bwana, si unataka maumivu ya watu kuyasikia? Kwa hiyo kila mtu ana maumivu yake. Kwa hiyo kaa usikie maumivu ya kila mtu. Sawa?
Sasa ndo tumesha
Hamna kuondoka.
na tunashukuru.
Sasa mbona unajificha? Mbona unajificha? Wakati mwanzo ulikuwa unaonekana sura.
Tatizo sasa ukae haufanyi vitu vya kistaarabu. Unajua hii watu wote wana
Sio sawa. Hakuna ustaarabu hapa, ni moto tu. Wewe unaogopa?
Aya, unaweza uka left.
Ah?
Left, left,
Kwa unitaki. Unitaki au sio? Ah?
left, left. Left.
Lo.
Ha? Nadhani umesikia tulichokuwa tunakidiscuss.
Ya, nimekipata zaidi.
Aha, una kitu gani ambacho unaweza kushare kwa ushauri zaidi kwa ajili ya watu tunakusikiliza?
Kiukweli mimi labda ushauri wangu, mimi naona bwana, kwa sababu mapenzi mimi yameniumiza sana. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa najizungumzia mimi sasa, si wazungumzia watu wengine, najizungumzia mimi hapa. Sawa eh? Mimi mapenzi yameniumiza sana mpaka ninavyokuambia, mpaka dakika hii hapa. Wanawake zaidi ya wawili wameniacha. Umeona? Kisa hela. Kisa hela sina. Sasa kwa hiyo mimi ninavyoona sasa hivi mimi siwezi kuwa na mapenzi tena kwa mwanamke. Mimi ninachofanya mimi napita nao tu. Elewa bwana.
Okay.
Mimi sasa hivi napita nao, akikubali napita nao, akikataa basi. Ila sasa hivi sina mpenzi ambaye niseme labda nimweke moyoni, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa nini unaacha?
Sasa wenyewe wasema labda hela, lakini sio hela, waseme labda hela inakuwa kikwazo, sio kweli.
Unahisi nini?
Mimi nahisi ni wao tu, kwa sababu sasa hivi asilimia nyingi wasichana hawajatulia, unajua. Kwa hiyo mimi nahisi ni wao wenyewe wana mapepo, sijui sio wana kitu gani. Unajua eh? Kwa hiyo mimi ndo iko ndo nakihisi kipo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachofanya sasa hivi ni kuwapelekea moto.
Aya, tunashukuru.
Yaani hiyo ndo dawa yao sasa hivi ile. Unajua zile. Humo tu.
Haya,
Ya moto, weka moto. Weka moto. Umeelewa
tumesha kusikia eh. Tunashukuru.
eh? Hiyo ndo dawa yao. Au nimekosea?
Sijui hapo labda kata utaangalia comment zinasemaje.
Ha?
Hamna comment hapo, kila mtu ana maumivu yake, usiondoke.